Wako na uhuru wa kuongea yale mambo anataka, lakini vile mnajua sisi kwa bunge, kama kwa katiba yetu hairuhusu kitu inaitwa propaganda. Pia bunge letu la wananchi hatuna propaganda. Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi unaniona hapa, niangalie hii sura vile Penja alisema hapa. Kuna wale mnatisha watu, wacha nirudie tena. Wewe ukitutisha, kuja tu, kuja tutafutane, kwa sababu wewe hutaki kuambia ukweli. Kiongozi mwenye hataki kuambiwa ukweli ni yule afanyi kazi, na kama unafanya kazi, kwa nini usiambiwe ukweli? Alafu nikikuja kwa wale viongozi ambao wanakuja kwa media wakiongea, oh, sijui chama yetu imefanya nini. Nataka, if you are a leader and you cannot even be able to distinguish the roles of a nominated MP or MCA and elected MP, inatakana ujue hivyo. MCA or any nominated person, yule mwenye ako kwa National Assembly, whether Senate ama kwa County Assembly, kazi ya elected leader is to represent the interest of the people. Mambo ya party inakuja baadaye, but if you are nominated, that is now your role to defend or to
Mama County amesikia hiyo.
Nafikiria wamesikia. Kama wewe ni nominated MP, we defend the interest of your party. But if you are elected, make sure you defend your people and allow your people to exercise their democratic right. Mambo ya kujifanya hapa ati wewe ukiona watu hapa unataka kuwatisha. Papa Yekwena huwa anasema tutakutana mtu kwa mtu. Tutaambia watu na then they will come for you.
Yes.
Bunge la wananchi oye.
Oi.
Kuja kuja ndugu aongee.
Bunge la mwananchi oye!
Oye.
Bunge la mwananchi oye!
Oye.
Asante sana Mr. Speaker kunipa hii wakati. Nafikiri mimi ni mbunge mgeni, naitwa Derrick Nalubi aka MC Fumbo.
Yes.
Kwetu ni Sang'alo. Mimi ndio MCA mtarajiwa 2027.
Yeah.
Na mimi nataka kuongea juu ya county government. Mimi nilipigia kura Lusaka na wengi tulipigia kura Lusaka. Na Lusaka mimi najua vizuri kabisa. Lusaka ni rafiki mkubwa sana wa Ruto. Hata ukiangalia hii budget yenye serikali ilitoa, waliweka pesa mingi sana kwa agriculture. Na Lusaka ndo chairman wa agriculture kwa Council of Governors. Sasa kwa hivyo Lusaka asiangaliane tu na rais, ateremshe hizo miradi za agriculture zikuje huku chini, vijana waandikwe kazi za empowerment, wapewe kazi huku chini chini, waweke empowerment, employment na education. Wakati Lusaka alikuwa na kampeni, alikuwa akisema ati double triple E, empowerment, education na employment. Saa hii mimi siwezi sema sijaona, nimeona lakini ni minimal sana. Alafu mwanadada hapa amesema tukitaka kutafuta Lusaka unamfikia. Lusaka huwezi mfikia.
Apatikane wapi?
Kuna hawa vijana wanavaanga suti zimeoshika ati fitting. Hawawezi kubali ufikie Lusaka ati maprotocol. Kuna watu hata hawakusaidia Lusaka na hao ndio wakakataa sisi hata tufikie Lusaka.
Kuna mwingine wa class 6 huko
Alafu jambo langu la mwisho nataka kusema hivi. Mimi pia ni Ford Kenya damu. Mimi ni Ford Kenya damu. Na hii inaenda kwa baba wangu wa baba wa Roma. Anisikize vizuri. Ndio anajua Kiingereza nzuri sana, yeye ako na dictionary hapa. Lakini tunataka hiyo Kiingereza sasa irudi kwa maendeleo. Kama baba wa Roma hata tengeneze hizi barabara zenye ziko kwa hii sub county kulingana na ile agreement wali make na Ruto. Kama hawatafufua Pan Paper, kama hawatafufua Nzoia, kama hawatatengeneza hizi street lights, haki ya Mungu, hakuna kura 2027 tutapiga. Hatuwezi piga kura kwa sababu mimi najua uongozi, utamu wa uongozi ni mzuri hata kushinda utamu wa mwanamke.
Watu wasikie. Correct.
Na viongozi hawa hata akikosa pesa lakini hayuko kwa uongozi, hata anaweza kufa njaa. Uongozi, utamu wa uongozi ni tamu sana kushinda utamu wa mwanamke. Mimi najua mzuri, watu wanapiganianga uongozi, lakini hakuna mwanaume anapiganianga mwanamke.
Very good.
Hakuna. Watu wanapiganianga uongozi ndio uongozi lete mwanamke, si ndio?
Si ndio?
Ukipigania mwanamke utapata uongozi?
Hauwezi.
Watu wanapiganianga uongozi ndio uongozi lete mwanamke. Sisi tunaheshimu sana hii kaunti tafadhali, lakini tunataka ati kwa hii kaunti kama ujuani na mtu hakuna kazi. Kama wewe si mrembo usipopigwa maji hakuna kazi. Sasa hii kaunti hii ya kwani lazima kila mtu ajuane na watu wa kaunti?
Key point.
Lazima kila mtu atoe suari surely.
Key point.
Kama kila mtu anatoa suari, watu watatoa suari mara ngapi? Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Msipige watu maji ndio muwapee kazi. Na sisi wanaume mtatupiga maji nyuma ndio mtupee kazi Surely.
Very good.
Hii ni nini? Tafadhali Lusaka, tunakuheshimu sana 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 sana, lakini hao watu wa Maspana Boy, ma CEE, madirector, ma CS, tafadhali hao watu piga panga, wale watu wafanyi kazi. Unapata kwa ofisi minister, secretary ni mtoto wa shangazi yake, security ati anamuita mjomba. Na sisi wenye hatujani county hatutaipata kazi. Hii ni kaunti yetu bana, hii ni kaunti yetu, na mimi najua vizuri Lusaka bado hajachoka na uongozi. Najua anatafuta uongozi ya juu 2027 kwa sababu term yake ya ugavana iko inaisha. Aka anatafuta cabinet secretary. Najua vizuri sana Lusaka, before uende huko juu, tengeneza hapa chini. Bure ule mtu mwenye utakuja na yeye ati tumpigie kura, sisi hatutampigia kura. Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
Thank you very much, Mr. Speaker. May God bless you so much.
Asante, thank you, thank you, welcome. Mumesikia vile watu wamechacha?
Wamesikia na wamesikia.
Kwa hivyo labda mimi ningependa
Na tunaomba Monday.